Leo tulikuwa na sherehe fupi kwenye viwanja vya ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali ili tuweze kutoa zawadi kwa wanafunzi bora wa somo la kemia na somo la biolojia. Wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwenye masomo ya kemia kidato cha 5 na cha 6, biolojia kidato cha 5 na cha 6, kwa wavulana na wasichana kwenye kila somo kwa kila mwaka. Hii sherehe huwa tunaifanya kila mwaka ili tuweze kuhamasisha wanafunzi wetu, vijana wetu wapende masomo ya sayansi. Kwa sababu shughuli ambazo tunazifanya sisi hapa ni purely scientific work, kwa maana ya kwamba ni shughuli ambazo zinahitaji taaluma ya kisayansi ili tuweze kutoa kwanza masuala yanayohusu afya, masuala yanayohusu haki, lakini vile vile na sayansi mbalimbali ambazo tunazifanya hapa. Kazi yetu sisi ni uchunguzi wa kimaabara. Sasa katika uchunguzi wa kimaabara tunatumia masomo ya kemia na masomo ya biology. Sasa tukiangalia kwa undani ni mambo gani tunayofanya hapa. Kwanza tumesema tunafanya uchunguzi wa vielelezo vya makosa ya jinai, tunavipokea Tanzania nzima. Tunafanya uchunguzi wa DNA. Sasa DNA imegawanyika katika mapande mawili. Tunafanya DNA test kwa maana ya kesi za kijamii, lakini vile vile tunafanya uchunguzi wa DNA kwa kesi za jinai, mambo mawili hayo. Lakini tunafanya uchunguzi vile vile wa toxicology, matukio ya sumu mbalimbali na uchunguzi wa bidhaa mbalimbali. Sasa katika kazi zetu tunasimamiwa na sheria mbalimbali. Sheria ya kwanza inayosimamia shughuli zetu ni sheria inaitwa Industrial and Consumer Chemicals Management and Control. Hii ni sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali nchini, ambayo kazi yake kubwa ni kusimamia kemikali zote kuanzia zinapoingia nchini, zinavyotumika, zinavyotunzwa, zinavyosafirishwa na zinapotengenezwa. Kwa maana hiyo sio kuingia tu, hata yule ambaye anatengeneza kemikali hapa nchini anasafirisha nje, hiyo sheria inamsimamia. Kazi yetu kubwa sasa katika hilo, kuwaandikisha wadau wote wanaojihusisha na kemikali, lakini vile vile tunasema kuwasajili, ndio kuandikisha, kuwasajili, kuwakagua na kuwapa vibali wanapotaka kutumia kuingiza kemikali au kutoa nje. Hiyo ndio majukumu makubwa tulionayo. Kwenye sheria hiyo vile vile tunadhibiti mipaka yote, uingiaji na utokaji wa kemikali, lakini vile vile tuna wakaguzi kwenye maeneo ambayo kemikali zinatumika, kwenye viwanda, migodi pamoja na maghala ambako kemikali zinahifadhiwa. Hili ni eneo mojawapo ambalo tunalisimamia chini ya idara moja inaitwa Chemicals Management Department, kwa maana ya kwamba ni idara ambayo inatuwezesha kusimamia majukumu yote ya kemikali zinazoingia na kutoka. Hilo moja. Sheria nyingine ni sheria ya vinasaba vya binadamu ambayo tunaisimamia, kwa maana ya kwamba kazi yetu kubwa ni kusimamia maabara zote ambazo zinaweza kwa njia moja au nyingine kusoma DNA ya binadamu. Teknolojia hii inadhibitiwa chini ya sheria hii ili kusaidia teknolojia hiyo isije kutumika vibaya hapa nchini. Tunaposema matumizi mabaya ya taarifa za DNA ni pale ambapo anayekuwa na uwezo wa kuijua DNA anaweza akatumia yale matokeo ndivyo sivyo. Moja, tunafahamu kwamba mtu akifahamu genetic information ulizonazo anaweza akatengeneza dawa ya kukudhuru wewe tu na mwingine akaitumia asidhurike. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba wote wote ambao wana huo uwezo wa kupima DNA wanaandikishwa, wanakaguliwa na wanadhibitiwa. Lakini kingine tunafahamu kwamba DNA inaweza kutumika vibaya pale ambapo mirathi inagombaniwa. Ingekuwa kama watu wana mirathi na wanapima kokote, tungekuta changamoto kubwa ya huyu ndiye, huyu siye. Sasa serikali iliyajua hayo, ikasema kwamba okay, kuanzia sasa teknolojia inapoingia hii tunamkabidhi mkemia mkuu wa serikali kuisimamia, kwa maana ya kwamba yeye ndiye atakayechunguza, yeye ndiye atakayetoa matokeo ili mahitaji yote ya mahakama, mahitaji yote ya jeshi la polisi, mahitaji ya hospitali, lakini vile vile mahitaji ya kijamii. Kwa mfano kwenye halmashauri mbalimbali tuna zile ofisi za ustawi wa jamii, mahitaji yote yale yadhibitiwe, taarifa za DNA zinazotoka zidhibitiwe. Lakini kingine kwenye sheria hiyo ni uanzishwaji wa DNA database, database ya kitaifa ya DNA ambayo tumeshaianza, maandalizi yake yamesha take off. Tuna ofisi, tuna coordinator na data zimeshaanza kuandaliwa tayari kuanzishwa kwa database ya kitaifa. Hilo litatusaidia kupunguza uhalifu, litatusaidia kupunguza matatizo ya watoto wasio na wazazi, majanga, lakini vile vile kwenye taarifa nzima za kupata taarifa za jinai.
Sasa swala lingine ambalo lilikuwa la msingi hapa ni nani anaruhusiwa kupata vipimo kwa mkemia mkuu wa serikali, vipimo vya DNA. Tunasema hivi, kwanza taasisi ambazo zimeainishwa kisheria zinazoweza kuomba vipimo vya DNA. Taasisi ya kwanza ni mahakama. Kama kuna kesi mahakamani wataomba vipimo vya DNA. Jeshi la polisi kwenye masuala ya upelelezi. Ustawi wa jamii kwenye kesi za kijamii, lakini advocate naye anatajwa anaweza akaomba vipimo vya DNA. Hao ndio wanaoruhusiwa. Ni kwa nini tunafanya hivyo? Kipimo kimoja cha DNA ni shilingi milioni 1 au 800,000 kimoja. Sasa serikali imeona tatizo hilo kwamba ni vizuri tukadhibiti wanaopima. Watu wanaokuja kupima DNA wanatoa shilingi 100,000. Difference anayeitoa ni serikali. Sasa ukiruhusu kila mtu apime anavyotaka kwa mahitaji yake binafsi, itakuwa ndivyo sivyo, kwa sababu gharama zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunatoa vipimo pale ambapo kweli vinahitajika. Ni mahakama imehitaji, hospitali wamehitaji, jeshi la polisi limehitaji, au ni ustawi wa jamii wamehitaji. Hao ndio wanaoruhusiwa kupata kipimo cha DNA kwa bei zile ambazo zimewekwa, ili serikali isije ikawa na mzigo mkubwa. Lakini kingine tunasema hivi, kama mtu akaamua kuja kupima mwenyewe bila kupita kwenye vyombo hivyo, maanake ni kwamba anaitia hasara serikali. Badala ya yeye atakapolipa shilingi 100,000, mimi nitatumia shilingi milioni 1 kufanya kipimo kile, na matumizi yake hawezi kuwa nayo ile taarifa. Huwezi kutumia taarifa ya uliokuja mwenyewe kupima kwa ajili ya maamuzi yoyote. Hata kwa mfano umekuja mwenyewe kupima na mtoto ukajua kwamba kumbe huyu mtoto sio wa kwako, huwezi kufanya maamuzi yoyote. Tunasema kwamba lazima umeletwa na chombo ndipo matokeo yale yanakuwa ni halali. Kwa hiyo lazima tubane matumizi hapo ya serikali, asije mtu kupima tu ili mradi kupima. Kwa hiyo tumetakiwa tulieleze ile watu wote walielewe. Kingine ambacho kinakuja hapo katikati, ukishaombewa vipimo wewe kwa mfano, anayetakiwa kufuatilia matokeo kwa mkemia ni nani? Anayetakiwa kupewa matokeo hayo ni nani? Tuna tatizo hilo, watu wanakosa uelewa. Tunasema hivi, kama chombo kinachokubalika kimeleta maombi ya vipimo, hicho chombo ndicho kitakachopewa matokeo. Wala wewe uliyeletwa kupimishwa, manake hujipimishi mwenyewe, umeletwa kupimishwa DNA, huwezi wewe kuanza kufuatilia matokeo ya uchunguzi. Kile chombo ndicho kinatakiwa kufuatilia, kile chombo ndio kinatakiwa kipewe majibu ili kikafanye maamuzi kwa namna inayokubalika. Kwa hiyo tunasema hivi, lengo kubwa la vipimo vya DNA ni kusaidia vyombo vya maamuzi viweze kufanya maamuzi yake. Kuna tatizo lingine ambalo tunaikuta kwenye hospitali, mtoto anazaliwa ana jinsia ambazo hazieleweki. Tunaposema jinsia, hatujui kama ni mwanamke au ni mwanaume. Vipimo vya DNA vina uwezo wa kuonyesha, kutambua kama huyu mtoto ni wa kiume au ni wa kike, ili madaktari wetu sasa watafute namna ya kumkuza huyu mtoto katika jinsia ambayo ni tawala. Tatizo linaloweza kujitokeza hapo ni kwamba mnaweza mkadhani mtoto ni wa kiume, kumbe ni wa kike, mkamlea katika hali ya mtoto wa kiume. Inapofika siku ya siku, anapokuja kufika kwenye level ile ya kuanza kukua, dalili za kweli zitajionyesha. Sasa hilo tatizo tunajaribu kuliavoid kungali mapema. Madaktari wetu wanafahamu services ziko hapa kwa ajili ya serikali. Sasa tuje kwenye lengo la sheria ambazo zimetungwa sasa hivi. Sheria mbili. Kwanza, taasisi yetu ilikuwa inaendeshwa kwa kutumia sheria ambazo zilikuwa zinatutaja. Sheria hii inamtaja mkemia, basi tunashughulika nayo. Sheria hii inamtaja mkemia, tunashughulika nayo. Kwa mfano, tunatajwa kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, Criminal Procedure Act, kwamba sisi tutakuwa wachunguzi wa vielelezo vya makosa ya jinai. Full stop. Kwa hiyo tutafanya kazi ya uchunguzi na tutakwenda kutoa ushahidi mahakamani kwa kutumia kifungu kile cha sheria kwenye CPA. Lakini tatizo linakuja hapa, suppose yule mtu ambaye anasimamia ile sheria kabadilisha kile kifungu, sisi hatuwezi kumzuia. Kakibadilisha akamtaja mtu mwingine, atafanya uchunguzi. Maana yake ni kwamba mitambo yote tuliyoandaa hapa, serikali imeweka mitambo yake hapa, wataalamu wako hapa, watakuwa hawana cha kufanya tena. Kwa hiyo ku avoid scenario za namna hiyo, kuna sheria nyingine ambazo zinatutaja, kwa mfano sheria ya mamlaka ya chakula na dawa, sheria ya NEMC, sheria ya OSHA na zingine, kwa mfano trafiki, nini tunaita sheria ya usalama barabarani. Ile sheria nayo inatutaja kwamba tutafanya uchunguzi wa vipimo mbalimbali kwa ajili ya wao kufanya maamuzi. Sasa sisi sio wasimamizi wa sheria ile, wale wenye sheria zile wakiamua kubadilisha, kazi yetu itakuwa ni ipi? Sasa baada ya kuliona hilo, tumeiomba wizara kupitia kwa Mheshimiwa Waziri, tunaomba mtupeleke bungeni Tukapate sheria inayosimamia chombo hiki, sheria mama. Kwa hiyo sheria ile sasa imepitishwa ambayo inatupa mamlaka kamili ya kufanya hizo shughuli bila kutegemea mtu yoyote. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunafanya kazi zetu kama ifuatavyo. Kwa mfano, tutasimamia maabara zingine, DNA tulikuwa tunasimamia na zingine zitasimamiwa. Maabara za forensic, maabara za DNA na maabara za kemia tutazisimamia chini ya sheria yetu. Lakini vile vile zamani hizo tulikuwa tunasubiri jambo likitokea lazima tuambiwe kwamba kuna jambo limetokea huku, ndipo tuweze kufanya harakati za kuchukua sampuli na kutesti na kujua nini tushauri. Sasa hivi endapo mkemia mkuu wa serikali ataona kwamba kwa namna moja au nyingine jamii iko kwenye tatizo, atakuwa na uwezo wa cause, ya tunasema kwa Kiingereza to cause samples to be taken. Maana ni kwamba anaweza kaamuru wachunguzi wake kwenda kuchukua sampuli, kuzifanyia uchunguzi, yani anaamuru yote hayo zifanyiwe uchunguzi na ripoti patikane. Ile ripoti ikipatikana sasa, nani msemaji wa hilo swala? Kama ni Wizara ya Afya, kama ni Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Madini, wataambiwa kwamba jamani, tatizo ni hili na ushauri wa mkemia mkuu wa serikali ni huu, nendeni mkafanye kazi yenu. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo namna ya kuviamuru vyombo vingine sasa kwamba kwa uchunguzi tulioufanya sasa mnaweza kwenda kufanya kazi yenu, ushauri wetu ni huu hapa. Hilo sasa swala tumelimaliza. Lakini kingine kulikuwa na masuala ya bodi. Bodi sasa inakuwa ni tendaji. Leo umesikia tunasema bodi ya wakala, bodi ya ushauri kwa wizara. Sasa hiyo bodi imepewa nguvu za kimaamuzi. Kama unavyoisikia TPA, EWURA, TRA, zile authorities. Na hiki chombo sasa hivi ni authority, ni mamlaka kamili. Kwa maana ya kwamba bodi itakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi na kuyasimamia. Kwa hiyo kuna ile namna ambayo tulikuwa tunatakiwa kuwasilisha wizarani yatapungua, yatawasilishwa wizarani yale ambayo ni muhimu, lakini maamuzi mengine yote tutayafanya hapa ndani. Sasa sheria hiyo vile vile inaangalia haki za watumishi, wajibu wa watumishi kwenye swala ya uchunguzi, kutunza siri za uchunguzi wanaofanya, lakini vile vile kuwajibika kama watumishi wa umma na kiongozi wao kuwajibika vile vile kuangalia maslahi yao. Kwa hiyo tumeweka sheria sasa ambayo italinda maslahi ya chombo hiki.